Kulingana na ripoti iliyotolewa na naibu gavana Peter Lotethiro, mgonjwa alisafiri kutoka Nairobi hadi Kakuma kwenye kambi ya wakimbizi licha ya kuwepo na vituo vya kukaguliwa.
Patient traveled from Kakuma refugee camp to Nairobi allegedly to evacuate his 31 years old sister who had a 1.5-year-old baby in his sleep.
Thomas Lokosol ni mkazi wa Lodwar. Anashangaa ni kwa nini serikali imezembea kuweka usalama wa kutosha kwenye vituo vya ukaguzi, kwani mshukiwa alisafiri bila ukaguzi wowote licha kuwa na maafisa wa afya na usalama.
Kutoka Kitale, kutoka Pengoria, mpaka akakuja mpaka Kainuk, mpaka akakuja mpaka Lokichar, mpaka Lodwar, mpaka akapiga Kakuma. Serikali ilikuwa wapi? Kwa sababu serikali yetu ni watu wa corruption. Ndio liona sasa hiyo mtu alikuja mpaka hapa, hiyo ni corruption. Kwa hivyo Nanok, ujipange wewe. Ujipange. Wacha kunyamaza. Mambo sasa ni mbaya.
Hata hivyo, baadhi ya wanabiashara kwenye kaunti hii wamehofia maisha yao kwani wanaishi kwa wasiwasi.
Serikali wako na macho ya kuangalia mtu kama huyu ni mtu aina gani, na wapime kabla kuanza safari. Sasa sisi wengine ni watu ya kubahatisha maisha. Kama saa hii uchumi imerudi chini, biashara imerudi chini. Sasa ndio hii tena ugonjwa imeingia hapa. Sisi wengine watu ya kubahatisha tutaenda wapi?
Sasa tunaambia serikali hakuna kazi mnafanya hata. Hata afadhali wacha sisi tukufe tu kama nyani tu hivyo, tukufe tu hivyo. Sasa hakuna kitu mnasema ati mnafungua nchi. Hata afadhali mweke lockdown tuende msituni tukule ngoli.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Lodwar, Gilchrist Lokoen, zaidi ya watu 46 wameweka karantini mjini Kakuma.
With respect to this particular case, we have traced 22 people who are primary contacts of the positive or of the confirmed case. So in this case, this takes our tally from 24 plus 22, that is 46.
Haya yakijiri, swali kuu ni je, serikali imeweka mikakati ipi kwenye vituo vya ukaguzi barabarani ili kudhibiti virusi vya COVID-19? Nikiripotia runinga ya K24 ni Trainer Tumwa.